Pendo TV, furaha kwa jamii.
Mtazamaji wangu wa Pendo TV, leo niko na furaha, furaha kubwa sana. Tulikuwa kwa Pasaka, lakini Mungu amenijalia nimepata wahubiri wenzangu kwa kipindi cha Emesa Yomwitala. Na kwanza nataka niombe, alafu watajitambulisha, ndipo twende kwa kichwa ya neno. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru jina lako nikisema na asante. Umekuwa mwaminifu, umetulinda usiku wote, tumeona jua. Wakati huu tunachukua meza tunaleta mbele yako, au wachungaji pamoja nami. Baba, utuinue, utupee upako ya kujenga Wakristo katika kipindi hiki. Nitasema asante Baba, uweke muhuri na iwe hivyo. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Mwenzangu mtazamaji wangu, niko na furaha kubwa tele. Nimetembelewa na wageni watajitambulisha, ndipo tuende kwa kichwa ya meza. Karibu mpendwa, karibu sana.
Nashukuru sana Askofu,
Salamu yako hawa wapendwa.
asante. Nasalimu sana wasikilizaji wetu na watazamaji kila mahali mlipo, mahali pote masafa ya runinga yetu inavyofika. Mimi kwa majina ninaitwa Askofu Javan Ambwa Indimuli. Nimezaliwa mahali panaitwa Mulwanda.
Mlwanda.
Nimeokoka. Mulwanda iko katika sub county ya Khwisero. Nimeokoka na Mungu akanipa neema ya kuhudumu katika kanisa lake ambalo akaniwekea neema na mzigo wa kuanzisha huduma inaitwa Believers Bible Church Ministries. Kwa hivyo makao yake makuu ni hapo Mlwanda, na Bwana ametujalia neema pia ya kutembea mahali pengine. Unaweza kuwa umekutana na jina hili Believers Bible Church Ministries ni kutoka hapo Mlwanda, na ni Mungu ameniwezesha pia kupanda kanisa sehemu mbalimbali. Tuko makanisa kadhaa huko Western, karibu nane, makanisa nane pamoja na Kitale, Rift Valley kuko Nakuru na pia Nairobi. Tunaendelea hivyo kwa neema ya Mungu, nasi tutazidi kunyenyekea. Nasema karibuni katika kipindi hiki cha Meza ya Jamii. Naweza sema hivyo Bwana Askofu.
Iko sawa.
Asante.
Asante, karibu sana kwa meza ya jamii.
Amen. Yeah.
Asante.
Nakaribisha Reverend, karibu
Yes.
Asante
wasalamie.
Yes.
watazamaji, ninafurahia kila ambacho Mungu anatenda kwa wakati huu kupitia kasisi wetu kwa hii kipindi Imesa Mwitala. Kwa jina naitwa Reverend Thomas Odari, ninahudumu katika maeneo ya Bukura kwa kanisa la Bible Way Restoration.
na mimi pia ni mwangalizi wa hayo makanisa katika Kakamega County. Nafurahia pia mimi ni sehemu wa kipindi hiki na pia wanapeperusha kipindi cha kingine katika runinga hii ya Pendo TV kila Jumamosi saa 1:30 kinaitwa Tumaini Liko. Karibuni sana.
Amen.
Tumaini liko.
Tumaini Liko.
Napenda hiyo kipindi kwa ajili usikate tamaa.
Yeah,
Yes.
Tumaini liko, na ukiomba kwa imani utaliona.
Liko
kabisa.
utaliona.
Amina.
Amen.
Kweli.
Naona saa ni mzuri, twende kwa kichwa cha neno. Ni kitabu cha Isaya, Isaya 22:22, na inasema hivi: ufunguo ya nyumba ya Daudi nitaiweka, ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake, yeye atafungua, wala hapana atakayefunga, naye atafunga, wala hapana atakayefungua. Na andiko hili, kusema ukweli wa wachungaji, ningelipenda tufafanue kwa ajili mnaweza saliwa kwa boma, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka kwa ile hesabu mzazi amezaa.
Yes.
Na niko na tumaini vile umesema liko tumaini. Niko na tumaini hatutakuwa tuna baraka sisi wote, sitakuwako tofauti, mwingine awe na hii, mwingine awe na hii, na mwingine awe na hii.
Tofauti. Yes.
Hapo mahali kama hapo, nataka tuelimishe ama tuelimishane. Baraka zinakuanga moja tu ama kila mtu ako na yake?
Kwa kweli kulingana vile umesema kasisi, kuna vile Mungu huwa anafungua mlango kwa kila mtu, lakini haiwezi kukua sawa.
Sawa.
Na wakati ambapo Mungu amekufungulia mlango na huyu mwingine Mungu pia amemfungulia mlango, wewe ambayo Mungu amekujalia kufika kiwango fulani, ni vizuri kufurahia kwa sababu Mungu ametenda. Na wewe ambao Mungu hajakufikisha mahala pale mwingine amefikishwa, usikuwe na kinyongo wala wivu.
Yaani matumbo kata, usiwe na hayo matumbo na hawa usiwe na wivu ama akili kupapol, eh?
Ya kabisa. Ya, ya.
Watu wengi akili upapol. Mchungaji, hapo unaonaje vile mchungaji wetu amesema baraka haziwezi kuwa moja?
Yes. Yes. Haziwezi kuwa moja.
Eh,
Na jambo moja najifunza hapo katika hiyo mstari tu ni kwamba kwa Kiswahili imesemekana nitaweka ufunguo wa,
nyumba ya Daudi.
na Kiingereza imesema keys, ambapo ni funguo nyingi. Na nyumba ya Daudi, Mungu anazungumzia ile mgao ambao amekusudia hiyo nyumba. Yeye Mungu mwenyewe pia ako na habari ya kwamba si Daudi peke yake duniani. Kuna watu wengine, ndugu zake na jamii zingine, kule kwote ni watu yeye ametengeneza.
Kama Paulo tena.
Kwa hivyo jinsi alivyopeana huku ndivyo atakavyopeana kule, lakini yeye ndiye huamua anapeana nini, kwa sababu mwisho wa siku anataka kukamilike lengo lake katika dunia yote.
Eh, Yote.
Ukipata neno funguo, unapata Yesu Kristo ana wanafunzi kadhaa, tunawajua 12, mwisho anabaki 11, anakuja kujaza na kuwa 12.
Kadhaa.
Lakini katika Mathayo 16 unapata mstari wa 19 anasema, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, wewe Petro.
Wa mbinguni.
Mbona anawacha akina Yohana, akina wao wanafunzi wengine, amepoint Petro, nitakupa funguo za ufalme.
Amepoint Petro. Ufalme.
Na si kwamba ninafuta wengine, lakini wao pia kuna kitu kingine nitakupa, nitawapa.
Mm, mm,
Watu waliuliza wakati mmoja akizungumzia habari za Yohana, na akajibu, naye nikiwa na lengo ataishi mpaka aone kuja kwangu, namna hivyo.
mm, mm,
Ukirudi nyuma kule, kuna mzazi wetu Sisi ambao tunamtambua Mungu wa Israeli anaitwa Yakobo, bali itwa Israeli.
Mm. Yakobo. Mm.
Katika Mwanzo 49 unapata ana wanafunzi, vijana wake 12.
Mm. Mm.
Siku anaenda ameishiwa, ana funguo mingi, lakini anaanza kugawa kwa kila mmoja.
Mm. Mm. Kila mmoja ndio hii,
Ruben, funguo yako ni hii. Simeoni yako ni hii.
ndio hii.
Namna hivyo namna hivyo mpaka anafika kwa Yuda, anasema nayo Yuda, funguo yako uelewe itasababisha ufalme kudumu ndani ya nyumba yako.
Na hapo ujua umekuja mpaka na ufunguo sasa. Naona Petro amepewa yake, nani yake, na hizi ufunguo wakati wanapeana ni kipawa moja tu ama iko tofauti?
Yes. Yes. Hapana, si kipawa moja, si kipawa moja, sababu vipawa ndio nilikuwa ningefika mahali niseme neno hii funguo tunaweza substitute, tunaweza badilisha iitwe ni Roho wa Mungu.
Mm. Eh, eh, mm, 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 mm. Roho wa Mungu.
Na Roho wa Mungu sasa tukienda huko na tukilinganisha na huyu Yakobo katika Genesis 49, tunapata sasa hizi hawa watu kila mtu kipawa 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 kipawa.
Mm. Eh, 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 eh,
Funguo ya huku haiwezi fungua kafuli ya huku.
eh,
Lazima utahitaji aliyepewa ya huku afungue, na ukipotea njia ni trespass.
eh. Ujue naona Reverend Otari amekufuatilia mpaka ako na jam. Reverend, unaonaje hapo mahali?
Vile askofu amesema ni ukweli ya kwamba kila mtu hupata kipaji kutoka kwa Mungu na havifanani, na kila mmoja ana vile Mungu amekusudia atamtumia na atamfikisha mahali.
Eh, mm, kwa Mungu. Mm, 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 mm.
Ni vizuri kukubali. Hata vile tuko hapa sisi wote tumeitwa na Mungu, lakini kila mtu ana neema yake.
Na Mungu neema yake, hiyo ni ufunguo.
Yeah.
Na nikiuliza wachungaji vile tuko hivi, ujue tunafanya kazi ya Mungu, na unaweza fanya kazi ya Mungu mpaka ujione we peke yako hauwezi. Na vile wamesema ufunguo, na uwe na ufunguo ya kusema na wewe njoo hii ufunguo nikupee, mi niko na hii na wewe ukuwe na hii. Ujue wakati naona vile dunia inaenda, hata wanafunzi wa Yesu, umesema ukweli, walipewa kila mtu ufunguo wake, lakini ya Yuda ilikuwa mbaya hiyo.
Iskariote.
Hiyo ufunguo ni mbaya, lakini naona sasa hiyo ufunguo watu wanataka kuitumikia sana, wameishika kwa mkono.
Yeah.
Mfano we uko na church, kanisa lako umeanzisha, na unaona wacha nichukue mwenzangu anisaidie, na tena unachukua karani unaweka pale.
Yeah. Yes.
Wakati umemuita unaona wacha, umesema uko na ma branches, unasema wacha niende kwa branch fulani, naona uzito huko huko, niende nirekebishe.
Yes.
Na unachukua hii ufunguo yenye ulipea huyu, simama kwa kikundi hiki usimame nacho.
Yes. Yeah.
Sijui kama mnashuhudia mambo kama haya.
Nafanya hivyo, nashuhudia. Nashuhudia.
Unaweza saidiaje hii ufunguo?
Hao wanafunzi
Otaro, unanipata?
Nimekupata.
hapo sasa inakuja vizuri tukilinganisha kanisa na family, na tuko hapa kwa kipindi Meza ya Jamii, Meza yo Mwitali.
Mm, mm, mm. Ya jamii yumwitala.
Sasa ukija kwa boma langu, mimi ni Java Nambwa, nina mke wangu na vijana, hata wakiwa wangapi, sijapanga uzazi, wako pale, na ninataka kwenda safari na nitarudi.
Ndio hiyo. Yeah. Mm, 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 mm,
Hakuna siku kunaruhusiwa kijana yangu kuingia kwa bedroom yangu ati anashughulika na mambo ya kijamii pale.
mm, mm, mm.
Hapo hakuna.
Hakuna.
Na mimi pia ninaelewa licha ya kwamba ni kijana yangu, pia nikienda kwake napiga hodi ningali mbali.
Mm, eh, mm, mm. Eh, distance.
Mko vipi? Nataka nijue sababu nimekuja kutafuta panga ile nataka kutumia.
Ulichukua huku imekuja huku, na unakuwa na nafasi hata useme hey, na hii ng'ombe ni ya nani, na hata ng'ombe hakuna hapo.
Yeah. Yeah. Yes. Hakuna ndio ieleweke.
Unatafuta nafasi ieleweke, baba anakuja.
Anakuja.
Okay.
Sasa ikifika sasa kwa kanisa, tuna integrate sasa kutoka kwa family tunakuja kwa kanisa.
Eh.
Na for your information, kanisa kama hujafaulu family utafeli tena.
Mm, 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 mm,
So nao kanisa pia ni family nyingine ambayo sasa umepewa pale.
mm,
Kama wewe ni mchungaji, wewe ni mchungaji ama askofu, whichever position uko nayo, wewe ni baba kuanzia hapo kuteremka.
mm, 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 mm.
Ingawa juu yako pia wewe una submit mahali, tena kuna baba mwingine.
Eh, huko juu.
Na hawa sasa umeweka mkono kwa Reverend Hodari ya kwamba wewe utashikilia pale Bukura, sitaweza kujigawa kila mahali.
Mm, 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 mm,
Yeye anastahili aelewe maono ambayo nilipewa.
mm, mm, mm,
Nilihitajika niwe pale, lakini kwa sababu siwezi kujigawa, yeye ako pale. Kando na kurepresent Mungu, tena ana represent maono nilipewa.
mm. Asante.
So inastahili ayaelewe kwanza ndio awe pale.
Mm,
Atafikiria ako right na Mungu na kumbe anakosea aliyepewa maono hayo.
mm. Maona hayo.
Huyu mwenye maono anaweza kumfuta hapa hata kama atabaki na Mungu lakini hapa ameasi.
Mm. Watatu, unaelewa hapo?
Yes. Naelewa.
Eh,
Na pia kama askofu ama mchungaji,
eh. Mm,
ukiondoka mahala ambapo unashikilia kama madhabahu na unawacha, anaweza kuwa naibu yako ama anaweza kuwa sekretari ama mzee wote wa kanisa, inatakana akuwakilishe vizuri na asibebe na kuchukua mioyo ya watu ajiwekee, lakini vizuri asupport haya maono vile askofu ameongea, akijua kwamba ninafanya hivi kwa niaba
mm, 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 mm,
Yes.
ya askofu ambaye hayuko
Ayo.
mm.
kwa wakati huu.
Yes.
Hapo Otari nawapata vizuri tena, nachukua kitu na unaweza ona hivyo umemwacha hivyo na maono kama hii yako, atasimama na kanisa, atasimama na aseme mambo mazuri mazuri, na upate sasa amefuruka.
Yes. Uh-huh. Mhm. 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 Mhm.
Ujue tuko na statement nyingine unapata, anasema leo sitaki kutanganyana, mimi nataka kusema ukweli.
Mhm. Mhm.
Ujue mambo kama hayo, ikiwa wewe umewachiwa na unasema mambo kama hayo, unakuwa unasimamisha kanisa ama unataka liwe na mgawanyiko? Mchungaji.
Haya, turudi kwa mstari ule wa Isaya 22 22.
Ufunguo 22
Inasema, na ufunguo wa nyumba.
ya tauti.
Sasa nakuja hapo sasa, nimetoka kwa funguo sasa nakuja kwa nyumba ya kufunguliwa na funguo. Siku hizi vitu hizi zimekuja, kuna kitu inaitwa password ama pin number.
Password, PIN number.
So vile Reverend amesema, akaleta neno madhabahu.
Mm, mm,
Yale madhabahu kuna high priest wake, kuna ambaye atawajibika, kuna Harun wa mahali pale.
mhm, mm, mm,
Na Biblia nimewahi kusoma ikisema wana wa Harun, in the absence of Harun, kuna vijana wengine akina Dathan na akina Abrahamu hapo walileta moto mgeni kwa ile madhabahu, na ile moto walileta mgeni ilichochea ghadhabu ya Mungu, naye Mungu akaleta moto ambao uko na mamlaka zaidi na ukawateketeza hao na waliangamia.
mm, mm. Eh, mm, mm, mm,
So mimi nikikuwekea askofu mkono na miaka yako hii hata ni mikubwa jinsi gani, wewe ni mtoto yangu, na nikikuwekea kwa madhabahu yale, we hujui yalianza vipi, hujui tulisikizana nini, hujui gharama nililipa pale.
mm, mm. Mtoto. Mm, mm, mm. Kwa Mungu.
So funguo mimi niko nazo na wewe nimekupa usimamie hiyo nyumba niliyofungua.
Mm, mm, mm,
Unaweza anza mahali pale na hujui kifunguo iko wapi na ujikuta hata umejifungia ndani.
mm. Aha.
So unavuruga watu, unasema vile unasema, hatutaki kudanganyana, unajua hatutaki kufungwa, sisi tuko uhuru, vitu kama hivyo.
Mm, mm.
Na hujui funguo huyu aliyepewa alienda nayo wapi.
Askofu, nakupata. Nakupata.
Mhm.
Ne, ujue tukielezana hivi, mtazamaji wewe unatuona
Mhm. Mhm.
Yeah.
na Mungu ametupea kichwa. Kuna macho, Masikio na mdomo, alafu ameweka akili.
Mm. Mm. Yeah.
Hebu chukua kwa hii mafunzo uyatumie, eh?
Mm. Yeah. Mm.
Ufunguo wa nyumba ya Daudi.
Ufunguo wa nyumba. Wewe umekuja nyumbani, hujui ufunguo aliyepewa ako wapi, na unaanza kukosana na yeye, na utataka kutoka ama siku ingine kuingia, na ulikosana na mwenye funguo.
Mm. Mm. Eh. Eh. Ujue hata gari tuna mahali wanapiga start, na kupiga start lazima ushike mahali ikurelease upige start.
Eh, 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 eh.
Bila kurelease hiyo gari itapiga start kweli?
Aita inaitwa cut out.
Cut out. Cut out.
Eh.
Eh?
Yeah.
Mm,
Wapendwa, ukitaka kuendesha gari ya mwenzako muulize cut out iko wapi.
mm. Aliweka wapi?
Hiyo ndio ufunguo.
Yeah. Mm,
Mwenzangu, ukitaka kushika kanisa wamekuachia, uliza unatoka na kuna jambo lingine tunaweza fundishana hapo, utakuwa sawa, lakini wacha kujipepea ama ache reverend
mm. Yes. Mm,
Yeah, iko sawa kabisa vile unaongea. Yeah, unajua pia Yesu alisema yule mwenye ananyenyekea ataweza kuinuliwa na mwenye anajiinua ataweza kushushwa.
Kuinuliwa atashushwa.
Yeah.
Na sisi hatupendi mshushwe, tunataka tuinuliwe.
mm,
Ujue saa zingine hata ukienda mtoni unaweza pata maji ni maji tu, sijaonako maji ya mawe, maji ya nini, ni maji tu.
mm. Ni maji.
Hata sisi makanisa tuchukuliane hivyo.
Yes.
So unaona kwa upendo wetu vile tumekaa na tunahimizana, hiyo ni ufunguo tulipata na inaonekana ni moja.
Yeah. Yeah. Ni moja.
Mpendo Reverend, unaweza ambia aje huyu mpendo mwenye anataka kukata tamaa kutoka kanisa hii aende huko, ama anataka kukombana na mchungaji wake?
Jambo nitarekebisha kidogo. Ufunguo sasa si moja. Iliandikwa kwa Kiingereza keys. Hata tukiwa hapa, hata ukiwa hapa una funguo yako moja.
Keys, yani ni nyingi.
Mimi na funguo yangu moja. Yeye ana funguo yake moja. Lakini sasa Yesu Kristo ambaye ndiye aliyetupa hizi funguo, yeye sasa anaitwa Master Key.
Master key.
Yeye sasa ni Master Key.
Tuko na tena spana ingine inaitwa Allen key.
Ehe.
Kale kanaingia ndani kabisa.
Yes, yes. Sasa yeye anajua namna ya hii kifunguo inaapplywa, application yake.
Ehe.
Anajua application yake. Lakini sisi wenye funguo inastahili mtu ashike laini yake. Na akishika laini yake tutaelewa tuna submit kwa master key mmoja, lakini yako hata vile tuko hapa kwa TV ya Pendo, mimi sijui ninaweza fungua vipi na ninaweza funga vipi.
Mmoja ya pendo.
Hata mali hii matangazo inaenda, wewe ndio unajua. Na nikija mahali hapa nianze kurekebisha, mara nimeona curtain, mara kwa nini kamera inakaa hivi, hii maua hiyo ni hapa ni kubali, sababu ni funguo za hapa zilifungulia hiyo. Na ukija kwangu, yale utakosa kuona huko, si makosa yangu.
Ni ufunguo.
Ikifungua kiliweza kufungua hiyo. That is the best that we could do. Sababu mtu hufanya vile Reverend amesema kulingana na neema aliyopewa.
Neema aliyopewa.
Na neema hizi zina vary. Kama ulifunguliwa mlango kubwa, ni Mungu alifungua. Mlango huu mwembamba mdogo, ni Mungu alifungua. Kwa hivyo yako yangu hii, kando na kwamba the force behind it ni moja, lakini meno hii iko tofauti. Vile magari umeona tukiwa hapa na Noah, hata zikija Noah zingine saba, funguo hazifanani.
Asifanani. Hey. Leo Reverend Ota umeniletea wa kuchonga, anapika randa.
Yes. Vizuri sana. Ni vile umesema Reverend ya kwamba ukiwa na mtu unafanya naye huduma pale kanisani na pengine ameona kwamba hapafai, anataka kwenda mahali pengine, kwa sababu ya ukuaji na kudumisha ile heshima, ni vizuri akuongeleshe, hata kama anaweza kuwa alikuwa kiongozi pale, akuongeleshe, akuambia kwamba naona
Hutuma.
Ninahisi hivi ndani ya moyo wangu, ili hata kama anaweza kutoka pale atoke kama umemuachilia, na mahali anaenda pia kuambia, sababu unadhamini pia ukuaji wake na hutaki aweze kukufa kiroho.
Mm. Umeachilia yeye. Mm.
Kwa hivyo ukaweze kuelewa ni wapi anaenda.
Mm. Mm.
Kama anaenda kwa kitu ambacho kama kanisa mahali ambao unajua kwamba hawezi kukua, unaweza kumpatia ushauri, kwa sababu hao watu wote ni wa Mungu.
Mm. Eh. Mm.
Na kila ambacho mimi ninaweza kupeana ushauri ni kwamba ni vizuri kutumika chini ya mtu.
Ya mtu.
Joshua alitumika chini ya Musa.
Mm.
Ukiona Elisha alitumika chini ya Eliya.
Mhm.
Wale ukiona watumishi, unaona Daudi alitumika chini ya mfalme ambaye alikuwa hatari sana, Saul, lakini hakujipendekeza.
Mm. Saul.
Alikuwa na nafasi hata ya kumuua lakini aliheshimu hayo mafuta mpaka wakati Mungu mwenyewe alimuondoa
Mm. Alikuwa na macho ya kuona ufunguo.
kabisa, lakini hakuenda kuiba ama kuchukua kwa nguvu.
Yaani ningelipenda ikiwa mtakuwa na nafasi tena tukuje tusongeze hii mrapa hii. Mm. Ujue tunataka mioyo ya watu isimame,
Yeah.
makanisa isimame, na itasimama tukiwa na mafundisho kama haya, ili wale wanakuja wawe wanyenyekevu, na wakati wananyenyekea wawekewe mikono. Wakiwekewa mikono ndio nao tena wataita wengine. Hii itakuwa ufunguo mzuri.
Yes.
Na mchungaji pia sasa naangalia sana kama sisi wachungaji, unapata watoto. Ningelipenda tufundishana hata hawa wazazi. Ujue ukienda kurekodi wimbo, ukirekodi si unanasa kwa CD, ukienda kuweka kwa radio cassette, si unataka hiyo wimbo itoke. Ujue nimewaona sisi wazazi kwa wingi tumeachilia watoto wetu. Mtoto anaanza kupotea, wakati anapotea ndio unatoka huko na mrungu, unataka umchape, hadi unamrekebisha hapo. Oh, naona mtazamaji nini cameraman ananionyesha nimebaki na wakati kidogo, lakini statement nataka tutaenda break, alafu tukuje tena tuisukume.
Yes.
Asanteni. Ningelipenda usalamieko watu wawili, alafu we wawili, na tufunge hiki kipindi. Tumemaliza dakika 30.
Asante.
Yes.
Asante mtazamaji, ningependa nitume salamu zangu kwa mke wangu mpendwa Veronica Nyangasi Hodari ambaye ako Bukura. Na pia nitume salamu zangu kwa rafiki yangu ambaye yuko maeneo ya kule Kapsabet, anaitwa Pastor Robert, Bishop Robert wa kanisa la Pefa. Mungu akubariki sana.
Asante, asante. Karibu mchungaji.
Hata mimi nachukua hii nafasi kwanza kushukuru Mungu kwamba tumepata hii neema na fursa hii, na nafasi hii nachukua kusalimia, kutuma salamu zangu kwa mke wangu Evelyn Osimbo Opindi pale Mlwanda. Nimemwacha akishughulikia watoto vizuri, na nasema nampenda na Mungu ampende, ampe maisha, tuzidi kusukuma.
Mm, mm, mm.
Yeye ni mchungaji wangu.
Asante,
Na pili nasalamia mtumishi wa Mungu James Shibeka kutoka hapo Musoli, kanisa la Faith Hope Church, Faith Pentecostal Hope Church, ambaye naye tumeleana, amenilea siku nyingi na tumeshirikiana katika mambo mengi. Hata heshima anayonipa tukizungumzia hii mambo ya meza ya mitaala, hiyo ndio mambo nimejifunza kutoka kwa yeye.
asante.
Barikiwe sana.
Amina.
Amen.
Nami shukran kwa sio wapendo Catherine Sophia Malenya, mimi mwenyewe ndio Malenya. Naona leo hata Catherine ukiona vile tunaongea sisi sote tumefanya harusi na mambo yetu inaenda pole pole, na Mungu atujalie tusonge na hawa wachungaji ili Neno lipate kusimama.
Yes. Pole pole. Amen.
Reverend Otari, unaweza funga mkutano.
Asante. Wacha tumalizie kwa neno la maombi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kutuweka pamoja na pia kwa ajili ya mtazamaji na yote ambayo tumeshauriana nayo kwa kipindi hichi. Nakushukuru kwa ajili ya mkurugenzi wetu wa Pendo TV. Tunaomba uendelee kutupa uzima na kusababisha pia Pendo TV endelee kunawiri kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila jamii na tubariki pia katika studio hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakumbuka hata yule ambaye ni mwandalizi wa hii kipindi na hata wanamitambo wote. Utubariki na utupe uzima kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuomba.
Amen.
Amina.
Amen.
Wapendwa watazamaji, Mungu wa amani awe nanyi na mtuombee ili hizi ufunguo naona siko sawa. Mungu wa amani awabariki.
Hallelujah. Asante. Yes. God bless you. Bwana akubariki. Barikiwa sana. Amen. Bless you.
Pendo TV, furaha kwa jamii.